Hata wewe utanilaumu.
Mbona uko nje hapa?
Eneo lote ni langu, kwa hiyo na uamuzi wa kukaa sehemu yoyote ninayojisikia.
Sawa. Lakini mimi naona ni vyema ungeenda ndani kupumzika kuliko ni kukaa mlangoni hapa.
Hivi mme wangu, unajisikiaje kwenye akili yako kumla samaki ambaye hujui alionunua, hujui alomwandaa, wewe unafika na kumla tu? Kuna raha gani? Hali ya kuwa hujamvua wewe na wala hujamnunua.
Mimi mbona nashindwa kukuelewa na maana gani? Hebu ongea pointi. Mimi sikuelewi hata kimoja unajua.
Utanielewa tu. Samaki wa ndani unayemwandaa mwenyewe na wa nje ambaye ameandaliwa na mtu mwingine, yupi bora?
Huyu atakuwa amejua nini kinachoendelea. Hapa kazi ninayo. Acha goma liendelee.
Ndugu yangu, sio umejificha sana, naomba nikwambie kitu. Tatizo la nani kwako, mgogoro wa ndoa yako. Unajua sababu ni nini?
Hapana, sijajua bado.
Zai anatembea na mme wako.
Zai? Zai huyu ninayemjua?
Zai huyo huyo.
Kwa siku zote mimi nahangaika, nagombana na mume wangu, mambo yaendi ndani ya nyumba, kumbe kisa yule binti.
Nakwambia mimi ni shoga yangu tena ndugu yangu, siwezi kukuficha. Yule mtoto mbaya, kila ninapomkuta yuko na mme wako. Na mme wako sasa hivi asikii aambiwi, yaani kachanganyika kwa yule mtoto. Sijui kampa nini.
Hivi anamtaka nini huyu mtoto lakini? Anachonitafuta kikubwa. Sasa namtafuta, nikimpata ama zake ama zangu. Nitaenda kumsaka kwa udi na uvumba. Kwa heri.
Haya, poa.
Shemeji, mimi nimekuita hapa. Samahani kwa kukusumbua, umeacha kazi zako na kuitikia wito. Shemeji, kama unavyojua kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana. Kuna changamoto nyingi mno. Shemeji, nadhani unamfahamu vizuri mume wangu. Tulikuwa tunapendana, tunaheshimiana kwenye ndoa yetu. Lakini siku za hivi karibuni amebadilika mno. Mno kiasi kwamba mimi mwenyewe nashangaa ni nini. Lakini mimi ni mwanamke ambaye bado ninaipenda ndoa yangu. Nikaamua kufanya upelelezi, uchunguzi. Na nimekuja kugundua mke wako ndo anayetoka na mume wangu. Hivyo basi, nakuomba shemeji, chonde, kaongee na mke wako. Mwambie aachane na mume wangu. Nampenda mno mume wangu, si vile anavyodhania. Nampenda mno mume wangu na taendelea kuitetea ndoa yangu mpaka siku naingia kaburini.
Unazungumza nini wewe? Unazungumza nini wewe?
Hata mimi nilishangaa hivyo kama ulivyoshangaa wewe baada ya kugundua. Lakini baada ya kufanya upelelezi nikagundua ni kweli shemeji. Kwa hivyo usimtetee, na asilimia zote kwa yeye ndo anatoka na mume wangu.
Zai.
Ndio Zai.
Sawa, nitazungumza naye.
Ukichukulia ni mdogo sana kwa mume wangu. Naomba ukae na mke wako uongee naye.
Sawa. Nimekuelewa.
Mwambie aachane na mume wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Zai. Zai. Hello.
Nakuja.
Sasa unakuja nini wewe? Unawezaje kufunga mlango saa 8? Mtu hata kama anakimbizwa anashindwa kuingia kwako.
Karibu ndani, ingia. Pita basi. Yaani mwanaume ni kisirani jamani. Sasa mbona umenuna tena?
Ni nani amenizoesha kuongea ongea nje hivi? Si unanibwatukiaga wewe? Mbona leo mimi unanishangaa?
Aingia ndani tuongelee ndani basi.
Kabla sijaingia ndani na kusomea kesi yako, alafu ndani ndio inaenda kuendelea. Wewe umepata wapi ujasiri kumsimamisha sijui kwenda kuchukua mwanamume wa mtu?
Haya. Nimemsimamisha nani mimi?
Wewe kwa nini unatongoza mwanaume wa mtu?
Haya, tangu lini mimi nikachukua mwanaume wa mtu? Tangu lini mimi nikachukua mwanaume wa mtu? Nani kakwambia wewe nimetoka mimi na mwanaume wa mtu? Hey, mume wangu kusema kweli hilo ni jipya, umekuja leo na neno jipya. Nani kakwambia mimi nimetongoza mwanaume wa mtu?
Kwa hiyo yule dada na utu uzima wake ni kichaa mpaka nifate mimi na kuniambia mkeo katongoza mwanaume wangu.
Ina maana yule amekuja kukwambia kwamba mimi nimetoka na mwanaume wa mtu. Nishajua alokuambia. Yaani wewe ndio nimeshamjua. Sasa ananipanda kichwani. Mimi sijatoka na mwanaume wake. Umenisikia mume wangu eh? Sijatoka na mwanaume. Kisema yeye mwenyewe tu ananisikiza kila kiniona ananiambia mimi nimetoka na mwanaume wake. Lakini mimi mwanaume wake sijawahi yani kwanza hajawahi hata kunitongoza. Sasa nashangaa Yesu katuonea wapi kila siku ananiambia mimi nimetoka na mwanaume wake.
Ujue sasa wewe unazungumza sana alafu muda mwingine unanipanikisha nitakufumua.
Hapo ndo unaponiuzi. Kila siku ananiambia utanibutua, mara sio unifanyaje? Mimi sasa nimefanya nini hapa?
Unataka kwa hiyo yani kila siku nakwambia maana yake stendi unataka nikutoe. Unasemaje?
Jamani jamani.
Unasemaje? Unasemaje? Sikiliza.
Jamani jamani jamani, sasa mimi nifanyaje mume wangu? Mimi sijatoka na mwanaume wake, lakini kwani unapenda kunyanyasa? Ah.
Nakunyanyasa si ndio? Nakunyanyasa si ndio?
Ndio unanyanyasa. Sasa sikwambia mimi natoka na mwanaume wake. Na unanipiga, mimi sijafanya chochote lakini unanipiga piga ovyo. Sio nipige na sijatoka na mwanaume wake na amekwambia, yaani kabisa katoka kwake kuja kuambia kwamba mimi nimetoka na mwanaume wake, si ndio? Anijui kama mimi nina akili fupi. Si nimetoka na mwanaume wake, sasa nitamuonesha. Nitaenda kutoka naye vizuri kabisa ili apate kutangaza vizuri na kuletea umbea vizuri.
Unasemaje? Unasemaje? Unazungumza nini?
Yeye mwenyewe ndio anasema mimi natoka na mume wako.
Kwa hiyo unasemaje? Ndio unaenda kufanyaje? Unaenda kufanyaje?
Basi aishe.
Unaenda kufanyaje? Nitakupiga ngumi ya uzazi nikutoe kizazi chenyewe mbwa wewe. Ndani.
Na ngoja nitamuoneshea, nakwambia yule nitamuoneshea.
Mimi jamani Mungu, mimi nimemuoa nani? Mimi sitakataka hii Mungu. Jamani Mungu kweli unanigeaje mwanamke kama huyu Mungu? Sasa Mungu hata kama umeomba hivi yaani au mzuri. Hapa Mungu umefeli. Hapa Mungu hujaomba chochote hapa. Mungu unaombaje mwanamke kama huyu? Mungu unaombaje mwanamke kama huyu? Huyu mwanamke uchafu mimi.
Mke wangu, mimi natoka baadaye kidogo.
Sawa. Na leo kazidishe ili uniletee nguo nifue ambazo sistahili kuzifua.
Lakini mke wangu, hayo mambo salishaisha.
Yameishaje? Yameishaje mume wangu?
Tumeshamaliza.
Tumeamaliza vipi? Tuliishia pale nimekuuliza samaki wa ndani na wa nje yupi bora, na hujanijibu mpaka leo. Tumemaliza vipi?
Tatizo mke wangu, unapenda kurudia vitu ambavyo kila siku tumeshaviongea na tumeshamaliza. Pale tulishamaliza, unavirudia tena.
Unajua kwenye ndoa mwanamke kukua ni kazi rahisi sana. Kumbuka kuwa mimi nakupikia chakula hicho hicho unaweza ukala na kikakuua. Na kuandalia maji ya kuoga, maji hayo hayo yanaweza kakuua. Ninakufulia nguo halikadhalika, hizo hizo ukivaa unaweza ukafa. Sasa unakokwenda akili yako izunguke. Chochote naweza kukufanyia, aidha kwenye hizi nguo nazofua, kwenye chakula au kwenye maji ya kuoga. Sasa yatafakari hayo maneno.
Mwenzetu vipi?
Ulikuwa wapi?
Nilijua tu utaniuliza hivyo. Jamani nimetoka hapo, sijatoka mbali.
Ulijua kama nitakuuliza. Je, kama ulijua nitakuuliza, kwa nini umeondoka bila ruksa yangu?
Kwa mimi nisitembee jamani, nikaenda ni kama kuku.
Listen now. Hebu nisikilize vizuri. Naomba unisikilize vizuri. Yaani unawezaje kuzungumza maneno ya kijinga? Kwa hiyo mimi maana yake nateseka katika ndoa yangu, si ndio?
Yaani mikakati yote ambayo unataka wewe mimi naifuata siku zote. Kwani kuna kitu gani ambacho umeongea mimi sijafuata mikakati yako?
Haya, mfano nikikwambia umetokea wapi unanijibu nini?
Jamani, mimi sikwambia nimetoka hapo nje. Hapo nje tu pia nikitoka pia unanichunga. Mwenzangu umezidi kunichunga kama mwana kondoo. Upunguze.
Hapa tunakaa watu wengi sana. Kama wakitia chakula sumu utajuaje wewe? Utajuaje? Unawezaje kupika na ukaondoka muda wote huo? Na unawezaje kujiamulia maamuzi hali yako mimi ndo nakufunga humu ndani?
Jamani, hii ndoa isinifanye mimi nikawa mfungwa. He? Jamani, kwa mtu nisitoke nisiende tabu kila siku nikae ndani kama kuku. Ha?
Kwa hiyo maana yake mimi wewe ninakunyima uhuru, si ndio?
Ndio. Wewe tuna fikra zako.
Alafu usiniambie mimi na fikra zangu unanifokea. Nitakupa vibao wewe. Nitakupa vibao wewe, usinipande kichwani mimi.
Yaani unipige kisa tu niliko hapo nje. Yaani nakwambia ukinipiga vilago vyangu na vichukua na rudi kwetu uliponitoa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba nisikwambie kitu chochote hali ya kuwa mimi nimekuja kwa.
Sitaki.
Mbona unaweza kuwa hivyo? Mbona ulikuwa na force mimi nikuoe? Kwa nini ulikuwa na force nikuoe kama hutaki kuja kutii sheria zangu? Sikiliza kwa makini. Leo utafuata mikakati yangu leo, kesho na siku nyingine zote utafuata.
Hey.
Hautakiwi kutoka humu ndani.
Sasa uzalendo unanishinda. Yaani uzalendo unanishinda. Yaani mimi ndo unanifugafuga kama kuku mdando. Yaani unataka nikae ndani tu muda wote nikufulie, nikupikie, nikufanyie kila kitu kwa hata nisitoke hata nisiende kwenye shughuli za marafiki zangu. Hata kuna kuwasalimia tu marafiki zangu nisiende. Yaani unanichunga chunga tu kama mwana kondoo.
Hebu sikiliza, hao marafiki zako wamekuwa wewe, wamekuwa marafiki zako.
Nimechoka. Hata kama hajanioa, kwani si ndugu zangu, si marafiki zangu ambao wananipiga company. Kwa hiyo mimi nakusudia kila siku.
Mimi ni mwanaume, huwezi kunitafezea kiasi chochote. Yaani watu wote wananisikia mimi nina wewe usinifokee, usinifokee.
Hey, yaani nimekwambia hivi, kutoka nitatoka, ninapotaka kwenda nitaenda, kwenye shughuli zangu nitaenda, muda wote naojisikia nitaenda na unifanye kitu chochote. Usinichunge sana. Wewe vipi? Tena mimi usinipande sana kabisa, usinipande. Umesikia? Yaani usinifanye mimi ndo kuku basi ndo umenioa ndo unanimiliki. Ndoa yangu mimi usitaki nione chungu. Umenisikia? Na yaani uhuru unajipa mimi mwenyewe ninavyotaka. Wewe unataka muda wote tu ukija tu nikuta nimekaa ndani, yaani nimekaa tu ndani kama kuku mdogo. Naenda napotaka popote pale naenda na hutanifanya kitu. Alafu usinichanganye mimi.
Yaani leo ndio unawezaje kunipanda kichwani wewe?
Mimi naenda mpaka kichwani. Wewe ndo unanipanda tena usinichanganye, umesikia? Nani kama naenda kutembea, mimi nishasema naenda. Na unifanye chochote.
Zai, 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 Zai. Nipe funguo, nipe funguo.
Shika. Kwani vipi? Shika, lakini naogopa chukua. Shika funguo. Wewe mimi sitembee. Wewe mwanaume vipi?
Nakusikiliza Zai.
Mataka. Nilikuwa na shida na wewe na kitu hichi kimoja tu. Nilikuwa na shida na namba yako ya simu. Ingawa kuna mambo mengi ya kuzungumza, ila kwa sababu muda umetutupa mkono, kwa hiyo naomba unisaidie namba yako ya simu.
Lakini unaonaje tukizungumza tu hapa tukaelewana vizuri? Kwani lazima namba yangu ya simu?
Ina maana kukuomba namba ya simu.
Sawa, hebu simu yako kwanza. Ni 07 13 29 53 16. Na mimi ndio itakuwa ndio yenyewe kabisa.
Asante na ubarikiwe.
Je, kuna kingine?
Mengine tutaongea zaidi kwa sababu namba yako ya simu ninayo. Basi tutamaliza.
Basi sawa, lakini unanitia mashaka unajua?
Hao ndio hofu.
Eh?
Haya, kwa heri.
Namba yangu ya simu ya nini huyu? Yaani bwana, siku nakumbuka nimetoka pale nyumbani. Narudi zangu nyumbani sasa. Namkuta mke wangu amekaa mlangoni.
Wewe.
Akiamua nakwambia. Kafula nakwambia, kafula aniangalia na kodole miwacho na mle.
Wewe.
Kama mjusi kabili kabana na mlango. Namuuliza mbona uko mlangoni? Eti nimeamua tu kukaa mlangoni maana eneo lote hili ni la kwangu. Nikamwambia sawa, ungeenda ndani kupumzika. Akaanza sasa, oh sawa. Lakini sasa si nini na nini? Anatolea mafumbo yake kijinga kijinga. Wewe unawezaje kumla samaki ambaye hajaandaliwa? Sio muandae wewe, sio kaandaliwa, sio nini? Hivyo unaelewa nini?
Baby, au mligombana?
Tugombane wapi? Mimi kila siku msemo wangu ndo ule ule, nasema mimi silipendi. Yaani simtaki.
Kuna wakati nikimwangalia hivi ananitia uchungu yule mwanamke. Kama ni mfinye finye hivi ni tengu mimi, yani sijui nimfanyeje.
Baby, haukajua.
Nahisi yule atakuwa amejua yule, lakini sina uhakika. Na nilivyokuwa simpendi mimi yule mwanamke. Tunafanya mimi nalitimua hata nikisema niondoke niondoke tu. Mimi jicho imemtoka ndugu kiuno kigumu kama ndege inakata kushuka pale airport. Mimi silitaki niondoke na ning'ang'ania la nini? Mimi silitaki kitu. Silipendi mimi. Eh? Mimi niliambia sina hisia hata kidogo na yeye. Nini ng'ang'ania nini? Eh? Mimi sitaki.
Sawa, unipendi. Lakini mbona kila napotaka kuondoka unanizuia? Niache nikafanye maisha yangu au nipe talaka kama inawezekana. Sio unipendi? Niruhusu niondoke. Halafu Dazu, shoga yangu, wewe ni rafiki yangu mkubwa, tena mkubwa mno, ambaye tunashauriana vitu vingi sana, ikiwemo mambo yangu ya kwenye ndoa. Lakini leo hii wewe kunizunguka na kutembea na mume wangu, haina shida rafiki yangu. Lakini kaa ukijua kuwa dunia hii ni mapito. Halafu mume wangu, kumbuka asubuhi nilikwambia nenda kazidisha kufanya, nilikuwa ninamaanisha. Halafu ukimaliza niletee hizo nguo nifue, ambazo hata sifai kuzifua mimi. Nilikuwa nikimaanisha mume wangu. Halafu kama unakumbuka nilikwambia kuwa mwanamke kuoa kwake ni kitu rahisi sana, na nitakuua. Nenda ukaoge. Hakikisha umetakata ndo unakuja ndani. Mbona bado hujaoga? Unaogopa kufa? Kufa utakufa tu. Sasa chagua moja. Uoge uingie ndani au uondoke uikimbie nyumba yako mwenyewe.
Jesus is Lord.
Mume wangu umerudi? Sasa hivi mume wangu.
Sasa hizi maana yake nini? Ulikuwa wapi? Muda wote nimekaa hapa subiri, nashindwa kuingia ndani na nimefika nyumbani.
Nilikuwa kwa Latifa.
Kwa Mama Latifa. Yaani kwa hiyo mimi nikiondokaga na wewe unaondoka hapa nyumbani.
Hamna, aliniita tu mara moja.
Mara moja muda wote ambao nimekaa hapa nimeshindwa kuingia ndani. Si bora ungekuwa unasema kwamba mimi nikitaka kusafiri hapa niondoke na funguo kabisa.
Nisamee mume wangu, sirudi tena.
Yaani bora Wewe unaniambia nikitaka kusafiri nichukue ufunguo nifunge mlango niondoke ili ubaki huru. Mimi nahangaika huko kote kwa ajili yako.
Naomba unisamehe mume wangu.
Ah, ile changamoto sana. Pokea hiyo simu, mbona unaiangalia?
Karibu ndani basi mume wangu.
Karibu ndani. Eh? Ni karibu eti karibu ndani. Ina maana ungekuwepo singekuwa kabisa. Hebu pokea simu. Lete, lete. Lete simu, mbona unakuwa unazuia?
Sweetie, umefika nyumbani? Hello. Hello.
Wewe, huyu ndo Mama Latifa?
Jesus is Lord.
Ndo Mama Latifa au nakuuliza? Eh? Eti kwa Mama Latifa, Mama Latifa. Huyu ndo Mama Latifa? Nyinyi wanawake nyinyi. Tukate roho, serikali seme sisi waonevu. Eh? Shika, shika upumbavu wako. Shika. Hivi nyie watu gani? Eh? Natoka nahangaika huko alafu nakuja kunidanganya huyu ndo Mama Latifa. Huyu halo halo, mpenzi wangu, umefika salama. Sasa ninachotaka kukifanya, natamani dunia ipasuke. Wanawake hao.
Unajua muda wote nakufuatilia wewe bila kujua. Nimeona kukaa kimya kwangu naumia sana. Kada, mimi nakupenda. Nakupenda sana. Nimekufuatilia sana bila wewe mwenyewe kujua. Ni mstaarabu, mwanaume mchapakazi. Unastahili kuwa baba. Unastahili kuwa na mke bora. Kada, nakupenda.
Okay. Mimi nikwambie tu. Mimi nimekusikia sana na najisikia vibaya unavyoumia juu yangu. Lakini mimi siwezi kuwa na wewe.
Kada, na hisia na wewe. Wewe ndio mwanaume pekee ninayekupenda. Nitajitahidi sana kuwa mke bora kwako, nitakupenda, nitakuheshimu kwa kila hali na mali. Nakupenda sana.
Sidhani kama hujanielewa nilivyozungumza. Mimi sina uwezo wa kuwa na wewe kwa sababu tu haupo katika ufahamu wangu, haupo kwenye moyo wangu. Nitawezaje kuishi na mtu ambaye simfikirii katika kichwa changu?
Kada, wewe ndio mwanaume pekee. Nifanye nini mimi naumia? Unajua kwamba naumia, nimekufuatilia muda mrefu.
Kwa hiyo hali ndo kama hiyo. Yaani mimi sina uwezo wa kumudu wanawake wawili. Kipato changu kwanza kidogo, lakini pia nahisi nitashindwa kuwaenda.
Lakini Kada, niamini. Niamini mimi, niamini mimi naumia, naumia sana Kada. Naumia juu yako. Kila nikikaa nikikuona mimi naumia. Kwa hiyo nikaona bora nikwambie ukweli.
Mimi nafikiri nimeshakushibisha, ushafahamu kwamba haiwezi kuwezekana mimi kuwa na wewe. Mimi nina mwanamke wangu nampenda sana. Nampenda kwa ufupi tu.
Unajua nini hani? Yaani katika mwanaume ambaye ana mvuto duniani naweza nikasema wewe ni wa kwanza. Hey, yaani umenivutia, unajua umenivutia. Yaani wewe ni mwanaume mzuri sana. Asante kwa kunipenda na mimi nakupenda sana na ndio maana nilikuomba namba yako. Jamani, nashukuru. Kwa sasa mpenzi, lini tutaonana? Mimi nataka tuonane bwana, kila siku tuonane. Yaani nataka nikuone live tuonane. Unihakikishie kama kweli unanipenda, maana mimi nakupenda kutoka moyoni. Sasa
Jesus is Lord.
yaani unanivutia, unanivutia. Jamani.
Sikia nilivyokuwa naongea.
Wewe unavyohisi hapa ni mafichoni kiasi kwamba uzungumze kitu usisikike.
Mume wangu, ina maana umenisikia kila kitu nilipokuwa nasema.
Hebu ngoja nikuulize kitu. Wewe katika maisha yangu umepanga kitu gani?
Mume wangu, nakuomba rudisha siku nyuma mume wangu. Tufanye kama hujasikia kitu chochote.
Kwa hiyo unatamani nirudishe siku nyuma ili nifute makosa yako. Aliyakuona nikosea kwa makusudi, si ndio?
Hapana mume wangu, mimi siwezi kukuumiza mume wangu, nakupenda.
Zai, hebu niambie mimi kitu gani nilichokukosea kikubwa wewe? Hebu niambie nini nimekukosea nikuombe msamaha?
Mume wangu, hamna ulichonikosea. Hamna chochote kile ulichonikosea mume wangu.
Kwa nini unaamua kunifanyia hayo yote hayo? Huku ukijua nakupenda na najitahidi sana kurekebisha mapenzi yetu yawe sawa, lakini wewe hutaki.
Mume wangu, najua.
Kulikuwa na sababu gani wewe ya kutoka nyumbani kuja huku mafichoni kuja kuongea na simu?
Mume wangu, naapa mbele ya Mwenyezi Mungu, ni shetani tu amenipitia. Mume wangu, najua kiasi gani nimekuumiza. Naomba unisamehe.
Kwa nini wanawake mnashindwa kugundua thamani ya mtu? Au unataka kuiona thamani yangu kipindi nimekufa?
Hapana mume wangu.
Sasa kama hapana, kwa nini unashindwa kunithamini na kuelekeza hutaki? Nafanya hivi hutaki. Wewe ni nani sasa usionielewa mimi? Kwa sababu nazungumza kama mumeo.
Mume wangu, mimi najua mimi ni mkosefu na nimekufanyia mambo mengi ya kuudhi, lakini mume wangu ili nimefanya ni too much. Mume wangu, naomba unisamehe na pia sitaweza kurudia tena.
Kwa hiyo nenda. Wewe nenda tu nyumbani. Kwa sababu kama ushaamua kufanya hivi, umeshafanya sawa. Nenda.
Sasa mume wangu, unasema niende hivyo unamaanisha nini?
Kuna sababu gani ya kuzungumza mbele ya halaiki ya watu? Tufedheshane au vipi? Tutakuja kuzungumza nyumbani kwa sababu si ushaamua sasa.
Mume wangu, lakini mimi naomba tuyamalize tu hapa hapa nyumbani, ukija tunaanza upya.
Asei, nimekwambia nenda nyumbani, tutazungumza nyumbani.
Pole sana kwa maumivu. Mungu amekuumba unastahimili sana maumivu. Hutaki kupitia haya kada. Najua kila binadamu anapitia. Wewe unatakiwa kuwa na familia bora, uwe na mke bora. Pole sana kada.
Hivi mume wangu, uliwaza nini mpaka ukaamua kutembea na rafiki yangu? Na unajua kabisa yule ni rafiki yangu kipenzi. Haukuona wanawake wengine barabarani? Labda pengine kuna kitu amenizidi, pengine sura au umbile.
Hapana mke wangu. Nashindwa hata nianzie wapi, kwa sababu naona hata kama nikiendelea kuongea nitakudanganya tu. Kama kutokea imeshatokea, naomba unisamehe mke wangu.
Kukusamehe sio tija. Je, pengine ule msaada aliokusaidia kipindi kile ndio imekuwa sababu ya wewe kwenda kutoka naye?
Hapana mke wangu. Naomba unisamehe, ni shetani tu alinipitia. Sitorudia tena mke wangu. Nakupenda sana mke wangu. Nisamehe sana.
Maana nyinyi wanaume hamtabiriki. Leo hii nitakusamehe, kesho utarudia kosa lile lile. Na wewe mume wangu nakujua A to Z. Mambo yako yote mimi nayajua.
Nisamehe mke wangu.
Sawa, mimi nimekusamehe. Sababu wewe ni mwanaume wangu wa ndoto. Na nitaendelea kuitetea ndoa yangu mpaka mwisho. Lakini usirudie tena.
Afu najua mke wangu basi usichukie basi. Chochocho. Toto hilo.
Kiukweli yangu nashukuru sana wewe kurudi. Kwa sababu sasa hivi naona na changamoto nyingi alafu sina mshauri kama zamani. Kwa hiyo ulivyorudi nimetamani kukutafuta haraka. Kiukweli anko, ndoa yangu ni changamoto mno.
Yaani ninavyokuambia mno ni sana elewi. Asikii tunapishana sana. Yaani kiasi kwamba angu sijui atanifanyaje.
Imekuwa changamoto sana kwenye ndoa. Ila mimi nao kushauri, utabadilisha wanawake hadi wangapi duniani? Nikubali kuendelea kuvumilia na jiwekee ukaribu sana na yeye kama penzi lilivyokuwa mwanzo. Usijali kwa zile pilikapilika ambazo zimeshakutoa katika.
Ni kweli nisipoangalia nitabadilisha wanawake wengi. Lakini kitu najiuliza sasa, kwa nini ni mtu ambaye hata nikimwelekeza kitu cha wema yeye anakichukulia kwa shari. Na furahi mwanamke wangu ni mzuri, mweupe. Yaani nilikuwa napenda mwanamke mweupe. Mungu amenisimamia nimempata. Lakini sasa kiukweli juu ya tunavyoishi angu ni changamoto. Kiasi kwamba sasa hivi naogopa hata kuzaa naye. Naona kabisa tukipata mtoto itakuwaje? Mtihani mtupu wangu. Yaani sijui hata nifanyaje kiukweli.
Usiwaze sana. Cha msingi tafuta suluhu nyingine pole pole. Usipanic. Kama yeye kashakuwa moto na ukiwa moto hakuna utakalofanya nini?
Kufanyika.
Utakalofanyika. Kinachotakiwa wewe jishushe. Jifanye mjinga. Yeye mwenyewe atajirudi.
Sawa sawa.
Lakini mwenye namba hiyo unamjua? Utanisaidiaje kuweza kuipata hii namba? Nikafahamu ni nani husika.
Kwa hiyo namba ni kalili alafu nijue nitafute nimjue nani mwenyewe.
Nashukuru sana.
Sawa.
Fanya kila iwezekanalo ukamjua ni nani mwenye namba hiyo.
Sawa. Kuna nini angu?
Wewe fanya tu.
Sawa sawa.
Odi. Wenyewe.
Laiti ningejua ni wewe, wala nisingehangaika kufungua mlango. Halafu nilijidanganya kuwa kuishi bila wewe sitaweza. Lakini kwa matukio ulionifanyia, ninaweza kuishi peke yangu. Sema shida yako.
Danuru, naomba unisamehe rafiki yangu. Kwani nimekukosea, lakini naomba unisamehe. Naomba unisamehe basi, nijibu, mbona upo kimya?
Hivi uliwaza nini kutoka na mume wangu kwanza?
Basi samahani kwa kitu nimekuja kukwambia. Unakumbuka nilikwambia Zai anatoka na mume wako? Zai husika kabisa na swala kuhusu mume wako. Nilimweka kama mwamvuli tu kwa ajili ya kujikinga mambo yangu nilikuwa nayafanya. Zai kwenye hili jambo hana hatia yoyote. Mimi nilimfanya kama kivuli tu kwa ajili mambo yangu yaende. Ila naomba unisamehe. Yaani Zai hapa hayupo kabisa, hayupo.
Nimesema siwezi kukusamehe kwa njia yoyote ile.
Danuru, mimi na wewe ndugu tumetoka mbali. Eh? Danuru.
Hapana. Leo tumelala.
Ni mara tatu sasa.
0693226662.
Namba hiyo umeijuaje?
Nimeijua tu.
Na ni ya nani?
Namba ni ya Mataka.
Mataka. Kuna nini kati ya wewe na Mataka?
Nitakwambia kila kitu wakati ukifika.
Sasa si mimi ndo inabidi nikimbie nyumbani. Kwa sababu mimi ndo na nyumbani pamoto. Lakini nashangaa wewe uje mbali ujifiche eti hutaki kuona nyumbani, unaona kama sumu. Inawezekanaje?
Mume wangu, unajua najisikia hata aibu kwa nilichokufanyia. Nimekufanyia kitu kibaya sana.
Mke, mimi ndo inabidi nione aibu. Kwa nini mimi nakomaa pale afu wewe ushindwe kukomaa na mimi? Afu mimi sijawahi kuwaga na kinyonge kiasi chochote na wewe. Mimi ninachofahamu tu kwamba mimi nakupenda wewe. Si unanielewa?
Kusema kweli, mume wangu, mimi naomba unisamehe. Nisamehe sana kwa sababu nimefanya kitu kikubwa sana ambacho kimekuumiza.
Mimi nimekusamehe muda. Nimekusamehe muda kabla hujasema nakusamehe. Yaani nimekusamehe muda sana. Unajua mimi nakupenda sana wewe. Yaani nakupenda sana tofauti na wewe. Kwa hiyo usisikie mnyonge. Mimi nisha flash tayari, umesikia?
Umenisamehe kweli?
Kweli nimekusamehe alafu nakupenda.
Kutoka moyoni.
Nishakusamehe, mimi siwezi kuweka kinyongo na wewe. Nikiweka kinyongo na wewe ndio unanipikia, wewe ndio unafanya kila kitu, nafikiri inakuwaje?
Basi asante.
Usijali, umesikia? Mimi kuna mtu sasa inabidi nimcheki kabla sijaenda. Kwa hiyo sijui kama anaweza kanisaidia mara saa 5 na saa 4. Kama sababu ya saa nimcheki mara moja. Alafu nikukute nyumbani nitakuletea chakula usipike. Au basi nitaenda tu, nitaenda kwake huko afu nafikiri nitamkuta. Ah, wewe nenda nyumbani.
Acha kupanic, punguza hasira. Sisi wanawake ndo tulivyo. Kwa ukifuatilia sana utaumiza kichwa. Jaribu kufanya mambo yako kada.
Wewe ni nani? Kwa sababu mara nyingi nakutana nawe kimaajabu ajabu. Alafu sielewi. Kila siku nikikwambia wewe ni nani uzungumzi kinachoendelea. Mwisho wa siku unanifunga funga tu. Unakuja kimaajabu ajabu sikuelewi. Acha kunifuatilia, acha kufuatilia maisha yangu. Niache na maisha yangu. Usijidai wewe unanijua sana kupita maelezo.
Sasa kidogo.
Hakuna kuzungumza chochote hapa.
Mume wangu vipi tena iko kisu?
Nasema ingia ndani, usitoke. Naenda hadi nirudi, na ukitoka utakachokukuta kibaya. Ingia ndani hadi nitakaporudi, ndo nitakuja kutoa ruhusa kutoka. Umenielewa?
Hodi. Habari.
Nzuri shemeji za saizi.
Salama kwema.
Wema karibu.
Sasa huko nimemkuta.
Hapana katoka.
Ah, atakuwa kaenda mbali sana.
Katoka muda si mrefu kaelekea huko.
Ah. Basi sawa.
Haya karibu shemeji.
Ah, asante.
Karibu.
Haina hata sauti. Mmeo yuko wapi? Mmeo yuko wapi?
Yuko chooni.
Unanifuata au ninahitaji ushindani?
Nitakufuata tu bro.
Ah, twende.
Sawa, nitakufuata.
Mimi nitakufanya.
Unaenda naye wapi mume wangu lakini?
Tulia hivyo hivyo.
Unaenda naye wapi lakini?
Usipende kujua.
Mimi ndo naenda mke wangu.
Mnaenda wapi lakini?
Ndo naenda mke wangu mimi, ndo naenda mimi mke wangu.
Wapi mnaenda mume wangu?
Tulia hivyo hivyo.
Tunaenda huko.
Haina sababu ya kujua.
Jesus is Lord.
Nitakueleza mwenyewe.